Mbona unashindwa kunielewa mpenzi wangu? Kumbuka wewe ni mke wa mtu. Alafu masaa kama haya mimi nikifumaniwa itakuwaje? Naomba uondoke. Mume wako anapiga simu.
Mume wangu
Poa poa. Nipo nyumbani. Unakuja? Sawa, nipo. Haya, mume wako anakuja.
anakuja.
Nakuja. Nakuja.
Nikwambie nini?
Kwani unapokea simu unaenda kuongelea nini?
Yaani masuala yangu ya kazi.
Kipi kinaendelea?
Au sitaki kunichanganya bana.
Kipi kinaendelea?
Vipi?
Nataka uniambie kila kitu.
Nikwambie nini?
Nahitaji kujua kila kinachoendelea juu yako. Kwa nini simu inaitwa unaenda kuongelea nje?
Usinivuruge. Muda nini unakosa? Hauvai, hauli. Mambo yangu ya kazini yanakuhusu nini?
Hata kama unanihudumia lakini mimi ni mkeo.
Nimekuwa hapo uje kuongoza kazi za nyumbani, sio kazi za ofisini kwangu. Unanisikia wewe?
Sasa sikia nikwambie. Utaniambia kinachoendelea kazini kwako au utanipa talaka yangu?
Usitaki kunipanda kichwani. Nimefundwa kuoa, sijafundwa kuacha. Kamwe masuala yangu ya ofisini siwezi nikakwambia.
Hatari sana pile wanaponiona wote wanaona aibu. Yeah, nashindana na majaribu japo mimi ndo bandidu, hakuna sini jua, hali ni ngumu mpaka unachukiwa na ugali. Ah, maisha gurudumu, watu tumetoka mbali. Ah, bonge la goma ile hapa afu nalifanyia na kwa ndo verse ya kwanza.
Oya ni aje?
Fresh kama
Baridi. Unaona umechili hapa unachana usi.
ah, nachana mwanangu mistari sijui.
Ah, kidogo kidogo hivi kwa tupia tupia verse ni kwa mtoto wa kike, si unajua?
Ndio mwanangu, hapa napiga piga verse mbili tatu hizi zeni, nikipata muda niende studio ni ndo verse yangu ya kwanza nimeandika, nataka nikarekodi hilo goma hatari hilo mwanangu. Si unanijua mwanangu kwa michano wangu mwanangu.
Twende sasa studio, mimi nataka tupia tupia vocal za juu juu, si unajua?
Ah, tusiende siji studio siji wapi. Alafu sikia mwanangu, hiyo habari za studio kwanza tuziweke pembeni, alafu tuongelee masuala ya msingi, masuala ya fedha.
Kwa nikataa usi.
Sio kwamba nakukataa na kuelekeza, ipo hivi.
Fresh.
Yale mazingira nilokupa yale. Nirejeshee hela yangu afu tuendelee sana na stori za studio. Nipe kabidhi kwanza maokoto yangu, ukiona umeshanipa hela yangu, ndio masuala ya studio tuongee.
Sema nini babu, sio kesi.
Maokoto zingatia. Wasikia mwanangu.
Vipi tena?
Shika kwanza hii hela. Ah, nigee hela yangu. Nigee hela yangu mdogo wangu.
Kwa sasa ipo hivi kama mkubwa. Mimi nilitokea maskani pale, bi mkubwa aka haelewi. Mimi nikamwachia kiboko mbili, mimi nikabaki na hichi hapa. Unajua?
Kwa bi mkubwa wako. Hiyo sasa uliompa bi mkubwa wako hii hapo ya kwako mdogo wangu. Mimi siwezi kukuelewa. Wewe usilete pigo kama hizo kabisa. Wewe unajua mimi mzigo nautoa wapi? Mzigo nautoa mbali mdogo wangu, usilete jao.
Mimi nitakuzingatia blaza.
Wewe nini unanizingatia saa ngapi wewe?
Vipi tena mwa?
Sikia mwanangu, nigee mzigo wangu utakuja uzingua na nitakupiga bonge la bisu mwanangu. Usilete pigo hizo kabisa. Kila siku mimi nawaambieni watoto ndio mtakuja kunifia mikononi mwangu nyie.
Wewe itapigwa gani wewe? Tulia, changamka wewe, unakuwa kama boya boya wewe.
Bora kama hivyo unaniletea nzi tena.
Sio mbona kama hivyo nzi wewe unaita dharau, wewe hizo dharau kwa sababu haiwezekani mimi yangu ndio mpelekee mkubwa wako. Kwani kila siku mimi ndio mtu wa matukio kuwapiga watu, sijui kwa nini watu, kila siku mimi ndio naonekana mimi ndo na makosa. Sikia mdogo wangu, jioni, yani jioni nataka hiyo hela iwe imekamilika. Hiyo hela mimi sitaki. Ila wewe wako uje hapo anze kuleta shanga shanga zako, sijui hivi na hivi unazungusha sketi mwanangu, utaona na wabaya. Unanijua pigo zangu, action zangu ushaziona mara kibao na kuchanganya.
Baridi, baridi sasa cheza. Baridi.
Baridi.
Shika sai hapa hii.
Hiyo dala kaa nayo mwanangu, mimi sitembee na hiyo hela.
Mimi nitaitumia kwenye kete nini?
Oa mimi sina njaa mdogo wangu. Mimi kete nakula masaa 24. Alafu mimi kete ndo kama kila kitu kwangu, afu baridi, si unajua. Acha mierusho mdogo wangu.
Baridi basi. Hauna kete hapo mwanangu, mimi sielewi, si unajua.
Bangi zangu zisharuka mpaka hapa. Kwanza
Hata fegi mwanangu hauna.
Kiukweli leo nimeenjoy sana.
Kweli.
Kweli nimefurahi. Mimi nafikiri niondoke kwa sababu mama yako asije kanikuta hapa.
Hata usijali.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Odi.
Asubuhi shem.
Safi.
Nimeamka salama.
Salama.
Sema nini shem, nataka niazime kinali hicho ni smoke, si unajua?
Kinali ndo nini? Kinali ndo kitu gani?
Kibiriti shem. Nataka ni smoke, si unajua mambo ya kusmoke asubuhi asubuhi hapa.
Ah, kiberiti.
Eh, shem lake.
Hichi hapa.
Yaani hapa ni baridi, si unajua? Naona hivi vitu vyetu hivi. Ila kusmoke asubuhi hatupati vitu. Hapa shukrani shem. Samahani, mwanzo unajua moshi huu. Poa shem.
Bado tu nafika unaniambia niondoke. Ah, mimi siondoki sasa hivi.
Mpenzi wangu, mbona unanifanyia hivyo lakini?
Siondoki sasa hivi, nishakwambia.
Naomba unisikilize. Kumbuka wewe ni mke wa mtu. Alafu isitoshe masaa yamekwenda sana. Naomba tafadhali ujiandae uondoke.
Nishakwambia nitaondoka ila sio sasa hivi.
Mbona unashindwa kunielewa mpenzi wangu? Kumbuka wewe ni mke wa mtu. Alafu masaa kama haya mimi nikifumaniwa itakuwaje? Naomba uondoke. Mume wako anapiga simu.
Oi, vipi mwana?
Poa poa. Nipo nyumbani.
Basi dakika moja nafika hapo mwana.
Unakuja? Sawa, nipo. Haya, mume wako anakuja. Unafikiri mimi nitafanyaje?
Anakuja.
Nakuja. Nakuja.